Nyumbani kwao eneo la Kahawa Wendani, kaunti ya Kiambu, Daniel Mirera anaendelea kudurusu vitabu vyake vya somo la sheria analochukua katika chuo kikuu cha Mount Kenya. Kinachotuvutia hapa ni kuwa kijana huyu mwenye umri wa miaka 22 anadurusu na kuandika herufi zake ingali daftari lake limepinduliwa kinyume na alivyoketi, hali isiyo ya kawaida.
Nimekuwa nikiandika tangu nikuwe mdogo, nikiwa shule ya chekechea.
Sikufahamu ati mtoto anaandika upside down. Sasa ikakaakaa tukang'ang'ana tu na mwalimu. Sasa ikafika anaenda standard 1, mwalimu anakataa.
Jambo lililowasumbua wazazi wake sana na kuamua kutafuta ushauri wa daktari.
Kaniambia mama, mtoto ni mzima. Nikamuuliza na huyu mwingine wako sawa tu na huyu? Ati yeye wako sawa.
Na ndio mtindo uliokuwa hali yake ya kuandika katika ngazi zote za masomo. Alipofika katika shule ya msingi alipata changamoto sihaba, walimu wake wakishangazwa na jinsi Daniel alivyokuwa akiandika.
We haya.
Na kila aliyekutana naye alistaajabishwa na hali yake, jambo lililonishangaza hata mimi na kuamua kumtaka aandike katika hali ya kawaida, na ni dhahiri kwamba kwake imekuwa vigumu kama tu ilivyokuwa kwangu nikijaribu kuandika nikiiga mtindo wake. Mtazamaji, ni katika hali ya kutaka kuelewa ni vipi Daniel anaandika herufi zake angali daftari lake limependuliwa, na ni dhahiri ya kwamba hiki ni kipawa cha aina yake, wala hii siyo hati yangu. Kadzo Gunga, Citizen Nipashe.